Waswahili wanasema kwamba linalovuma siku zote huenda likawa lina tafsiri ndani yake, na maneno ya watu wanaosema kwamba siku zote lisemwalo basi hilo lipo. Huu ni usemi wa watu wengi wakiwa wanapenda kulizungumza hili, lakini lina tafsiri ya kwamba linalovuma siku zote haliichi au haliishi kuvuma na haliishi kuja kwa namna moja ama nyingine. Linalokuja siku zote ni kubwa zaidi kuliko lile ambalo lililopita. Huu ni usemi wa baadhi ya Waswahili wakiwa wanalizungumza kwa tafsiri ambayo wao wenyewe binafsi wanajua nini ambacho walichokimaanisha kwa tafsiri ambazo wao wenyewe wanajua nini ambacho wakimaanisha kwenye sentensi ambazo wao wanazozifikiria. Msanii wa mziki wa taarabu hapa nchini Tanzania, Khadija Omar Kopa, hii leo baada ya tetesi zinazosemekana kwamba Zuchu na Diamond Platnumz wana mahusiano kimapenzi, leo Khadija Kopa akisikika kwa kusema kwamba yeye taarifa ya Zuchu mwanaye na Diamond Platnumz kuwa na mahusiano ya kimapenzi, hiyo taarifa yeye haijui na wala hajawahi kuisikia. Baada ya kuulizwa swali la kizushi, endapo ikitokea Diamond Platnumz kumwoa binti yako Zuchu, wewe kama mzazi nini ambacho unachokitarajia? Utakubali Zuchu mwanao aolewe na Diamond Platnumz? Jibu la Khadija Omar Kopa baada kuulizwa swali hilo, amesema kwamba siri ya mtungi haijuai kata, na kama mzazi akiingilia kwenye mahusiano ya bintiye basi ni dhambi kubwa sana kwa Mungu, anaenda kuivuna. Kwa tafsiri hii Khadija Omar Kopa kwamba yeye anasema kwamba hajui lolote linaloendelea kati ya binti yake Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Baada ya kuulizwa swali lingine na mwandishi, baada ya kuulizwa swali hilo amesema kwamba yeye kama kuna utaratibu wowote na kama kuna tetesi yoyote inayovuma, basi yeye yuko mbioni kuifata hiyo tetesi ili mradi na yeye aweze kuijua ipi tetesi gani inayovuma. Endapo Diamond akikubaliwa kumwoa binti yako Zuchu, utakubali? Jibu la Khadija Omar Kopa amesema kwenye dini siku zote hakuna kauli inayosema kwamba mzazi amkane mtoto kile ambacho yeye anachokihitaji. Maneno ya Khadija Kopa inadhihirisha kwamba hajui lolote linaloendelea kwa Diamond Platnumz na binti wa Khadija Omar Kopa ambaye ni Zuchu, kwamba endapo ikitokea wawili hawa wakipendana na wakija kumuoa binti yangu, basi yeye yupo razi kile ambacho kinachoendelea. Kwa hiyo Khadija Omar Kopa amesisitiza na kusema kwamba kama wawili hawa wanapendana, basi wasijifiche, wawe wazi, wafate taratibu zote za kidini na zile ambazo wao wanazozijua, mwishowe waweze kufunga ndoa. Tetesi zinazosikika na kusema kwamba wawili hawa wana mahusiano, afu yeye kama mzazi hana taarifa hiyo, kwake binafsi inamkela sana sana sana. Lakini ni kung'ate sikio wewe ambaye hivi sasa unatazama Ink Media kwa upande wa YouTube, Khadija Kopa baada ya kuulizwa swali lingine la kizushi amejibu kama ifuatavyo. Swali hili linasema kwamba Diamond Platnumz muonekano wake na maadili yake inaonekana ni kijana sana. Anaonekana ni msanii ambaye ni msanii, ni msanii, ni msanii. Kwa tafsiri hii inaonyesha kwamba ni msanii wa Bongo Flava na kijana. Kwa kauli hii inaonyesha kwamba ujana wake na usanii wake si kijana yule ambaye anastahiki kwenda kumuoa binti ambaye kwenye familia inaonekana ni familia inayo hofia neno la Mungu. Je, Khadija Omar Kopa, endapo Diamond akija kumuoa binti yako, kwa familia yenu inaonekana ina hofu na Mungu, wewe kama mzazi nini ambacho unachokiangalia hapa? Jibu la Khadija Omar Kopa amesema kwamba mzazi ni mzazi, hawezi kuingilia kwenye mahusiano ya binti yake, na kama binti amempenda huyo, basi yeye yuko radhi kukubali kile ambacho binti anachokipenda. Kwa tafsiri hii, Diamond Platnumz na Zuchu kama wana Ya kimapenzi, basi Luksa mzazi ambaye Khadija Omar Kopa amesema kwamba wafate taratibu zote zile ambazo zinazohitajika kwenye mahusiano ya kimapenzi. Hii ilikuwa ni Ink Media na hii ilikuwa ni TrendingEx ambayo kila siku huwa tunaruka nazo kukujuza kwa yale ambayo ulikuwa hauyajui. Na TrendingEx leo imekwenda kwa Khadija Omar Kopa kuhusiana na mahusiano ya bintie Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Popote pale ulipo Tanzania na nje ya mipaka Tanzania, unaweza kutufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Tunapatikana kupitia Ink Media TV. Usisahau kutembelea kwenye website yetu ya www.inkmedia.co.tz. Lakini vile vile unaweza kusubscribe YouTube channel yetu ya Ink Media kwa upande wa YouTube kwa habari mbalimbali zinazojiri hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni Ink Media na hii ilikuwa ni TrendingEx ya Khadija Omar Kopa.